Finally majamaa, hata nifunguke kidogo, nipatieni sekunde chache kama dakika moja tu niongelelee kitu. By the way, kuna hii story imekuwa ikitrend, ule mama mwenye amepigwa kule Kisii. Wanasema Waswahili, mwacha mila ni mtumwa, lakini kuna wakati ambapo unaweza ukaacha hiyo mila na ukakosa kuwa mtumwa. Like tell me why mwanamke anasukumwa kwa majani chai eti kwamba lazima azike mtu. I can quote biblical, hata kama mimi si mtu wa Biblia sana. They say until death do us apart. Hata mwanaume mke wake akikufa anaruhusiwa aweze kuoleka, sorry, aweze kuoa mwanamke mwingine. Why is it hard for someone eti kwamba lazima afosiwe arushe mchanga? What was that? To my fellow Kisii culture, mi ni Mkisii, lakini there's no way I'll advocate for that. Sitawahi advocate for that kwa hii dunia. Mtu kama alikuwa anaishi na mke wake, naelewa culture iko so complicated, lakini you shouldn't force someone. Kama ameamua hata mzika ni sawa. Haya, huyu mwanamke mwenye alikuwa anafosiwa already alikuwa ashamzalia watoto. I'm told that alikuwa ameenda kunini kupeleka watoto wafanye nini, wazike baba yake. But why should you force someone azike? And then by the end of the day mtu kama ushaaga, na hata ukimlazimisha kama ni wa kuenda ataenda tu, si eti kwamba atakaa. You shouldn't force someone to eti lazima akae mahali. Aje, sio fiti jo. I condemn that. Na hakuna mtu hii dunia anaruhusiwa kufosiwa like afixiwe mahali ati juu ya culture. Mnajaribu kutuambia nini? Like hizo ni mawhat? Mimi ni Mkisii. If tomorrow I pass away, hamtalazimisha my wife kwamba lazima uzike Momanyi arushe mchanga. Na hata akirusha hiyo mchanga, kwani kama ataenda si ataenda, kwani atabaki kwanza? Hata kama atabaki hapo, atabaki ataolekea nini kaburi? Mtu mwenye hayuko, someone who is not even there. I've seen families, if you respect, you know what your man, kama atataka kumzika kwa hiari yake is okay, na kama hatataka pia is okay. Atakuwa analeta watoto, wanakuja wanaona familia, sababu if the mother of that young, kama mamangu wako, why, I believe in one thing. I don't think kama mtu mwenye nilitrust kama bibi yangu atakosa kupelekea mama yangu watoto kuwaona. But whatever the life yenye atadecide kugrow na kufanya watoto, it's okay because mimi sitakuwa. But ni yeye akuwa ameamua hapana, this is the right track I want to go with. At the end of the day, lazima maisha iendelee. Hey bwana, we shouldn't be witnessing something like that at 20th century. Hapana. Hata kama ni culture, sitaki kujua ni culture gani. Nimesikia watu wanasema oh Wakale ni worse, oh sijui Wameru ni worse. Hapana. For me as Momanyi nimecondemn. Hapana. Hiyo isiitokea tena. That is totally wrong. Wrong, wrong, wrong with capital letters.